Amezungumza nini na mimi? Kwa mfano tunapozungumza swala la wokovu, kila mmoja anaweza, mimi lile neno aliloniambia Mungu mara ya kwanza sijalisahau mpaka leo. Alilonifanya yani nimgeukie, lile neno sijalisahau mpaka leo. Neno la pili sijalisahau mpaka leo. Neno la tatu sijalisahau mpaka leo, sababu liko moyoni. Sasa Mungu anataka mambo hayo katika fahamu na akili zetu tuyaweke moyoni, kuyatunza hayo maagizo. Ndipo ule mstari wa 7 anasema, kwa sababu haya mambo wewe umemgeukia Mungu na maneno yake yamekaa ndani ya moyo wako. Ndio anaongea mstari wa 7, nawe uwafundishe watoto wako, uwafundishe kwa bidii, kwa jitihada, kwa moyo. Sio ile bla bla mnakutana nao, unajua tunataka kwenda kulala, sasa tunazungumza mambo mepesi mepesi. No, yanatakiwa yazungumzwe yale mambo kwa bidii, kwa moyo, ukihakiki ya kwamba neno hili ninataka kuzungumza leo, aidha na familia yangu, maanake ni neno ambalo limestawi kwenye moyo wako na sasa unaligawa kwenye moyo wa familia. Sasa kuna eneo moja nataka kusema ni kwamba ujenzi wa tabia ya Mungu kwa familia, mjenzi wa tabia ya Mungu kwa familia ni nani? Ili mnijibu. Ni nani huyo? Mtu mmoja anaweza kusema mjenzi wa tabia ya Mungu kwa familia ni nani? Yaani jina sahihi la kanuni ya kiroho. Jina sahihi la kanuni ya kiroho.
Kichwa cha familia.
Kichwa cha familia. Andika hiyo kama hujui. Andika kabisa, wala usifanye mchezo. Unaona kama jambo dogo, lakini nakwambia hili ni jambo kubwa kuliko unavyofikiri. Migogoro mingi iliyoko kwenye nyumba za watakatifu ni kwa sababu watu hawajui kichwa cha familia ni nani. Mjenzi wa tabia ya Mungu kwa familia ni nani? Hicho ndicho kinasababisha migogoro mingi mnaiona katika familia. Fanya utafiti. Nyumba yoyote inayojua baba kuwa ndio kichwa cha familia, amani ya nyumba hii itakuwa ni kubwa. Nyumba yoyote isiyojua baba kuwa mjenzi wa tabia ya Mungu kwa familia, ikakosa kujua hili, vurugu ya nyumba hii ni kubwa, uharibifu wa nyumba hii ni kubwa, ni makelele, ni manunguniko, kutokuridhika. Haya mambo yataendelea, kutokwenda pamoja, kupumua, mambo haya yataendelea. Kanisa la Mungu, haya maneno naona yamezungumzwa hapa, japo naona kama ni maneno machache. Haya maneno yakifunuliwa ndio utajua kwamba kumbe kuna mambo mengi katika maisha ya kiroho tunakosea. Na kwa sababu hiyo ndio maana kwamba hata maombi mengi hayasikilizwi na Mungu. Hiyo ndio kanuni. Ujue anapozungumza swala la moyo, nguvu, roho kwa ajili ya Bwana, hapa ndipo kuliko na uwezo wa stamina katika Mungu juu ya mtu kumwandama na kumlingana. Mambo haya yakishalegea, vurugu ni kubwa. Kanisa, vurugu ni kubwa.